Salama tumepita safarini juma hii, tumwende Mwokozi atubariki sasa. Siku hiyo ya raha, siku bora ya juma, siku hiyo ya raha, siku bora ya juma. Injili yako leo ishike wenye dhambi, itupe nguvu nyingi, iponye wenye shida. Mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe. Mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe.
Naam. Matakatifu ya Sabato, na tunawashukuru waimbaji ambao wamekwisha kupita na wametangulia kwa kutukaribisha katika kipindi chetu pendwa cha lesoni juma hili. Mpenzi mtazamaji, karibu sana, ikiwa ni siku ya Ijumaa katika masaa matakatifu ya Sabato. Bwana ni mwema na
Amina.
Wakati wote
wakati wote.
Wewe ni mwema.
Bwana ni mwema.
Naam, karibuni katika mjadala huu wa leo. Naam, mpenzi mtazamaji, karibu sana. Ni kipindi cha lesoni juma hili, na kabla ya yote, kabla tujaanza mjadala wetu, nikukaribishe kwa ajili ya ombi. Ndugu Boniface, karibu kwa ajili ya ombi.
Mungu wetu ishiye mbinguni, tunashukuru tena kwa siku nzuri hii ya leo ambayo umetupatia. Katika raha hii ya leo, tunaomba tujumuishe pamoja katika ibada takatifu, tukuabudu wewe. Mawazo yetu yaelekezwe kwako daima. Anasa za dunia zisichukue nafasi yako, tawala akili zetu. Na tunapokwenda kujifunza neno lako kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia, zungumza na kila mmoja wetu. Tunaomba ukaifanye siku ya leo kuwa mbaraka kwa kila mmoja wetu, ikiwa pamoja na sisi na mtazamaji wetu anayetufuatia kupitia mitandao ya kijamii. Tunashukuru kwa kuwa utatenda na kuzidi, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amen.
Naam. Ikiwa ni siku ya Ijumaa tunapohitimisha lesoni ambalo tumejifunza katika wiki nzima. Lesoni ya wiki hii kiukweli ilikuwa ni ya baraka. Na kama tulivyosoma, kichwa cha somo kinasema kusimama kwa ajili ya ukweli. Fungu letu la kariri lilikuwa linatoka katika kitabu cha Yohana ile sura ya 3 mstari wa 14 na mstari wa 15, ambayo inasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Somo la juma hili kiukweli limetubariki sote kwa namna ya kipekee sana, na sitamani kuwa mzungumzaji sana, na tambua kwamba yapo mambo mengi ambayo tumejifunza na tunatamani kuyazungumza katika siku hii ya leo. Nikianza na ndugu yangu na Pastor Nyosingo, karibu sana.
Okay. Labda nipende kwa sababu hii somo imegusia vitabu viwili vya Ufunuo na pia na Danieli. Nitazungumzia kwa ufupi kuhusu hizi vitabu. Hizi vitabu vinaitwa eschatological books, yani ni vitabu ambao vinazungumzia matukio za siku za mwisho. Na pia katika somo hili pia tumeona kwamba kanisa la Smyrna inaguswa. Kanisa la Smyrna katika Ufunuo 2 ukianzia ile Ufunuo 2:8 hadi 11. Lakini tunagundua kwamba hizi makanisa, haya makanisa yalikuwa ni makanisa halisia. Yalikuwa ni makanisa halisia kama Sakina, kama Mjini Kati na sehemu zingine. Lakini zilitumika kuonesha tabia za washiriki kuanzia mwanzo wa wakati hadi mwisho. Ndio maana tunaona kabisa kwamba leo tunagusa katika kanisa la Smyrna.
Yeah.
Na ukitaka kujua haya makanisa kuna mambo machache ambayo unatakiwa ujue. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa recommendation. Yaani kwanza Yohana anapoanza kuandika kwanza anaisifia kanisa hili. Jambo la pili anaicancel hilo kanisa. Jambo la nyingine ana Anaionyesha kuna kitu kinaitwa rebuke. Alafu jambo la mwisho anaisifia. Kwa mfano ukisoma Ufunuo 2 mstari wa 11, hem tusomee Ufunuo 2
Inasema, yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Tunaona kuna reward ambao yani yule ambaye atashinda atapata nini?
Zawadi.
Atapatikana
Atapata uzima wa milele. Sasa katika hili somo tunagundua kuna watu wengi ambao walipasavia hayo mateso ambayo kipindi chote ya hizo makanisa zote kuanzia kanisa la kwanza hadi kanisa la saba. Asante, karibu.
Naam, mbarikiwa sana na mtumishi hapa Pasavia. Yaani mpenzi mtazamaji, huenda umeachwa hapo kidogo, lakini alikuwa anamaanisha kwamba walipitia mateso na changamoto, walivumilia.
Lakini walivumilia. Yeah.
Ya, ukweli ndio huo kwamba kanisa la Smyrna ni kanisa ambalo tukiangalia katika historia inatuambia ni miaka 100 baada ya Kristo hadi mwaka 323 baada ya Kristo ndipo kanisa hili lilikuwepo, ambapo ni kanisa ambalo linasifika.
Naam.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo hapo inasema sifa zake ni kwamba alikuwa tajiri. Anasema unaonekana ni maskini lakini u tajiri. Najua manukato yako, matukano ya hawa wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao usiwaogope, bali sinagogi na sio bali ni sinagogi la Shetani.
matukano nao sio.
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyu Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Alikuwa anajaribu kueleza changamoto ambayo kanisa hili linaweza kupitia, kanisa la Smyrna. Huo ulikuwa mchango wa ndugu wetu pastor hapa. Sasa nimkaribishe ndugu Boniface naye atupe mchango wake katika somo la wiki hii.
Asante, tumekuwa na somo zuri sana linalosema kusimama kwa ajili ya ukweli, na moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni vile ambavyo watu wa zamani walisimama katika ukweli wakitumia kanuni za maandiko kufukuza giza.
Amen.
Tumeona siku ya Jumatatu nuru hutokomeza giza, lakini ujasiri wa kusimama, na hasa hasa somo lililonivutia sana ni siku ya Alhamisi, kwamba kubidiishwa na tumaini, na kuna mafungu ambayo ningependa tujumuike pamoja katika kuyasoma. Warumi 5 mstari wa 5 mpaka 11. Warumi 5 mstari wa 5 mpaka 11 nasema, na tumaini halitahayalishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Kwa hiyo unaona mambo mawili hapa ambayo Paulo anayataja. Kwanza, upendo wa Kristo unatubidisha.
Amen.
Tulipokuwa wa dhambi, Yesu alijitoa kwa ajili yetu, na anatolea mfano kwamba mwanadamu anaweza kufa kwa ajili ya mtu ambaye ni ndugu, rafiki, mtu anayependana, mtu aliyemtendea mema. Anaweza kusubutu kufa, lakini mtu hawezi kusubutu kwa mtu aliyemtendea mabaya. Hawezi kusubutu kutoa uhai wake kwa ajili yake. Kwa hiyo unaona upendo usio na kipimo unabidisha. Upendo unabidisha. Lakini unaona tena kwamba unatoka nje tena upendo unakuja kukutana na tumaini kwamba baada ya maisha haya kuna maisha ya mbeleni. Unaona kwamba kama Yesu aliweza kutupatanisha kwa gharama kubwa, basi pia tutaokolewa katika uzima baada ya kuwa tumekwisha kupatanishwa. Fungu jingine ambalo ningetamani kulisoma ni Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 2.
Timotheo wa kwanza
1 mstari wa 2.
1 mstari wa 2 nitakusaidia kusoma. Inasema, kwa Timotheo mwanangu.
Sorry. Basi nadhani nimepoteza, lakini inaeleza uzoefu wa Paulo. Anasema Nimepatikana na mateso haya, lakini sitayari, kwa sababu najua niliyemwamini anaweza kuhifadhi kile nilichowekewa amana hata siku ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona ni Timotheo wa pili 1 mstari wa 12. Timotheo wa pili 1 mstari wa 12. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kuilinda kile nilichowekewa amana kwake hata siku ile. Kwa hiyo Paulo anatupa msingi wake kwamba yeye alivumilia mateso kwa sababu alijua Mungu anaweza kuilinda kile ambacho anakipitia. Na utaona kweli Paulo anasema amechapwa mara kadhaa, amepigwa mawe, amevunjikiwa na majahazi, utaona unaposoma visa vyake maisha yake hayakuwa kutulia, na kifungo alichopitia pia. Kwa hiyo utaona, lakini katika kuamini kwamba Mungu ni mwema, Mungu anaweza kulinda kile alichokiahidi, tunasimama imara. Asante.
Barikiwa sana ndugu Boniface. Mpenzi mtazamaji, tulipoangalia swala hili la kusimama kwa ajili ya ukweli, wanahistoria baadhi wakakaa na kutafakari kwa nini Wakristo wa awali walipitia mateso na changamoto. Walitoa sababu kuu nne katika vitabu vya historia ambao wanazungumzia kiuchumi, kijamii, kisiasa na kidini. Kiuchumi kwa namna gani? Ukiangalia kisa ambacho kinapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 ukianzia mstari wa 23, tunamwona Paulo akikemea pepo kwa dada ambaye alikuwa anabashiri na alikuwa anawasaidia wale watu kwa sababu walipata kipato chao kutokana na ubashiri wa yule dada. So nakuja kugundua pale ambapo walimuondoa yule pepo, vyanzo vya uchumi vya watu viliumba ambao walikuwa wanategemea vitu kama hivyo. Na sio hivyo tu, huenda Wakristo walikuwa wanapitia changamoto kutokana na imani yao ilikuwa inakinzana na watu fulani na hata kukosa mara nyingine kuharibia biashara zao. Lakini kitu kingine ambacho kilifanya Wakristo pia wapitie mateso ni kijamii. Kwa nini tunasema kijamii? Wakristo kuna mambo fulani ambayo jamii zilikuwa zinakubali, lakini uhalisia ni huu. Biblia ilikuwa inaendana kinyume na mapenzi yao na ilibidi wao kukataa vitu kama hivyo. Hii ilipelekea wao kuteswa katika mambo ambayo walikuwa wanaamini. Lakini tunapoangalia jambo lingine ni kisiasa, ambapo wanasiasa wa zama hizo walipoangalia mambo fulani yalipokuwa hayaendi sawa, waliwalaumu Wakristo kwamba ni chanzo cha changamoto na matatizo ambayo walikuwa wanapitia. Lakini swali kuu likaja pia katika swala la kidini. Tukumbuke walikuwa wanaishi katika jamii ambazo nyingi zilikuwa za kipagani, watu ambao hawalikuwa wamuamini Mungu. Walipoleta dini ya Kikristo ambayo ilikuwa inakinzana na imani zao, mara nyingi waliwakemea na hii ilipelekea pia wao kupitia katika mateso. Lakini tunapojifunza kama Wakristo, swala kuu ambalo tutakuja kuangalia ni kwamba pamoja na kwamba tuna sababu nyingi za kihistoria, aliyekuwa anasababisha haya mateso nyuma yake, nyuma ya pazia ilikuwa ni Shetani. Shetani kwa nini alikuwa anasababisha haya mateso? Zipo sababu kuu mbili ambazo tunaweza tukaziangalia. Sababu kuu ya kwanza ni kwamba lawama ambazo Shetani alizianzisha mbinguni na mpango wake wa kugeuza ufalme wa Mungu ni kwamba ufalme wa Mungu umejengwa juu ya mabavu, Mungu sio mtawala mwenye haki. Lakini kuja kuangalia katika yote ambayo alikuwa anazungumza yalikuwa hayana msingi, yote yalikuwa ya uongo. Na hivyo yeyote ambaye alikuwa anazungumza ukweli kinyume naye ilikuwa lazima atafute namna ya kumuondoa na kumwangamiza. Hilo ni kitu ambacho tunaweza tukaangalia katika somo la wiki hii. Lakini kingine cha msingi ni hichi. Uongo unaharibu. Kitu ambacho Shetani alikuwa amejaribu kujenga hoja ya uongo, na kuna wakati ambapo tunaposhikilia huu uongo unaweza tukaanza kuchukulia kana kwamba ni ukweli. Na baada ya kushikilia dhana hii, Shetani anajaribu kuondoa Kristo kutokana na kwamba anaondoa, wanapingana na nadharia ambayo ameileta, na inakuwa changamoto kwa watu ambao wanasimamia imani. Swali ni hili: sisi kama Wakristo siku hii ya leo tunaangalia watu ambao wamesimama kwa ajili ya imani katika changamoto na katika wakati mgumu. Je, sisi ambao tuko katika kipindi cha amani, je, sisi ambao tunao uhuru wa kufanya mihadhara ya dini, tunao uhuru wa kuzungumza neno la Mungu bila changamoto yoyote, tunatumia nafasi hii kwa namna gani? Hii iwe changamoto kwako, lakini pia kama changamoto kwetu kwamba tunatumiaje nafasi hii ambayo tumepata ya kuzungumza neno la Mungu bila kupitia changamoto za imani. Tugundue hii kama Wakristo tunayo nafasi na tunayo kazi ya kufanya ambayo Kristo alituachia, ambayo ni kazi ya utume kwa ulimwengu wote. Ni kazi ambayo kama Wakristo tunayo kazi ya kuifanya. Somo la wiki hii kiufupi ndio lilikuwa linazungumzia hayo. Mpenzi mtazamaji, natumai kwamba umebarikiwa na somo la wiki hii. Kama una jambo lolote ambalo huenda unatamani kushare nasi, tumia namba ambazo zinapita katika kiambaza chako, lakini pia ukiwa na swali unaweza kutumia comment section. Ni vizuri pia tutaweza kupata majibu kwa maswali hayo. Nikukaribishe sana. Najua ni Jumaa hii na masaa kadhaa yanayokuja Tunaingia katika ibada takatifu siku ya Sabato.
Tayari Sabato
Sabato imekwisha kuingia, lakini bado ibada ambayo tutaingia katika siku ya kesho asubuhi. Utakapotamani kufika karibu kanisa la Sakina, utakapokuwa unatokea mjini, utakapofika utachukua gari linalokuja Ngaramtoni, na utakapofika utamwambia yule konda akushushie kituo kinachoita Getini. Pale utaona kibao kikubwa ambacho kinaelekeza kanisa lilipo. Ukishafika hapo hautaweza kupotea. Lakini pia utakapotokea sehemu nyingine au huenda huko karibu nasi, tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato, jumuika nao. Ni watu wa Mungu ambao wanapenda kushiriki na watu wengine kujifunza maandiko matakatifu. Bwana atubariki na tukutane katika somo la wiki ijayo ambalo litakuwa na kichwa kinachosema imani pale ionekanapo kutowezekana. Imani pale ionekanapo kutowezekana. Usikose somo hili, natumai litakuwa la baraka wa pekee. Tunapohitimisha somo hili, Pastor Nyasingo, karibu kwa ajili ya ombi.
Okay, tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa muda huu na wasaa wa kujadili maneno yako mazuri. Endelea kuwa pamoja nasi na endelea kuwa pamoja na msikilizaji, kwani tumeomba yote ni katika jina lililokuja na Yesu Kristo. Amina.
Amina.